Ni ujumbe mahususi wa vijana katika kukuza ustawi wao na kuzuia ukatili wa kijinsia nchini Tanzania. Ni katika mradi wa UVITA, kwa maana ya ustawi wa vijana Tanzania, ambao ni mradi wa miaka 3 wa ushirikishwaji wa vijana unaolenga kuchunguza uhusiano kati ya ustawi wa kihisia, ubora wa mahusiano na ukatili wa kijinsia kwa vijana wa Dar es Salaam. Mradi huu unatekelezwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ushirikiano na Chuo cha Sussex, ukifadhiliwa na Baraza la Utafiti la Sanaa na Insia la Uingereza. Dr. Lindsay Maclean ni mtafiti mkuu Chuo Kikuu cha Sussex.
So what are the objectives?
Malengo ya mradi huu kufanya utafiti kuhusu maisha halisi ya vijana wa Dar es Salaam ili kuelewa uhusiano kati ya ukosefu wa ustawi wa kihisia, ubora wa mahusiano na matukio ya ukatili wa kijinsia.
So we've got 5 objectives for the project. Firstly, we are very much wanting to understand the everyday lived experience of young people, so their own perspectives on their own lives, to be able to understand young Tanzanians, the links between emotional well-being or lack of well-being, relationship quality, and experience of gender-based violence or perpetration of gender-based violence.
Kufanya utafiti, kuandaa na kutathmini njia ya kipekee kulingana na mazingira ya vijana.
Akizungumza kwa niaba ya naibu makamu mkuu wa chuo utafiti Profesa Neema Mori, anaona umuhimu wa mradi katika kujenga ustawi, hivyo anasisitiza kuendelezwa kwa ushirikiano ili ustawi ujengwe katika ngazi zote.
Tumeona mradi ambao tunaufungua leo, ustawi wa vijana Tanzania. Sisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tukishirikiana na Chuo Kikuu cha Sussex pamoja na wadau wetu ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja ili kuweza kujenga ustawi wa vijana. Najua vijana tuko hapa ndani, wengine labda hatujapita chuo kikuu, lakini leo tuko chuo kikuu. Kwa hiyo tunawakaribisha ili tuweze kufanya na kufanyia kazi mradi huu na tuweze kuwa bora zaidi kwa kujenga ustawi kwenye maeneo yote ambayo mradi utayaangalia.
Kwa upande wa serikali kupitia kwa naibu katibu mkuu maendeleo ya jamii, jinsia na wanawake Bi Felista Mdemu, anasema serikali bado inatambua umuhimu wa vijana kwa kutunga sera inayoangalia ulinzi wao na kudhibiti matukio ya ukatili, huku akipongeza uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa utekelezaji wa mradi wa UVITA.
Ndugu washiriki, kwa kadri mradi ulivyobuniwa, hakika sina budi kukupongezeni chuo kwa mradi unaoendana vema na juhudi zinazofanywa na serikali. Hii inajenga taswira na mwelekeo mzuri kwa chuo katika kuendelea kuwasaidia vijana kwa maslahi mapana ya taifa letu na kupanua wigo zaidi wa kushirikiana katika kuimarisha ustawi wao na kuzuia ukatili wa jinsia. Nawapongeza sana kwa kubuni mradi huu wa vijana ambao unatekelezwa kwa ushirikiano wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Sussex kwa pamoja na wadau wengine wakiwemo Vijana Jasiri, Young and Alive Initiative, TAPA, TAMWA. Ni matumaini yangu kuwa ushirikiano wenu utawezesha kutekelezwa kwa mradi katika ufanisi mkubwa na kuwafikia vijana wengi.
Mlimani TV imezungumza na vijana tofauti ambao wamekuwa sehemu ya mradi huu wa UVITA, na hapa wanaeleza manufaa ya mradi huu.
Kwenye mradi huu wa UVITA tumeweza kuwa wamoja wa washiriki kama partners, lakini pia tumeleta vijana ambao wanatoka maeneo ya Mbagala, ni wamama wadogo na wababa wadogo, na kwa kupitia huu mradi wameweza kupata ujuzi endelevu ambao utakuwa kwenye mambo ya utafiti, na tunategemea kuwa baada ya hapa wanaweza kutumia ujuzi huu walioupata kwenye kupata kazi zingine ambazo zitahusiana na mambo ya utafiti.
Katika mafunzo haya ya utafiti, kitu ambacho mimi nimeweza kujifunza ama kuondoka nacho ni kwamba tunajua jamii zinapitia mambo mengi sana, mambo ambayo pengine yanakuwa hawajui wapi pa kuyapeleka, lakini kupitia huu utafiti ambao tunakwenda kuufanya sisi kama watafiti kundilika, unaweza kwenda kutatua mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini pia masuala ya mahusiano yenye afya pamoja na ustawi wa vijana.
Kupitia mradi huu tunaona pia ni mradi ambao umejikita katika eneo la afya ya akili, na tunatamani kuona kwamba vijana wanaweza kupata nafasi ya kuweza kuibua zile changamoto wanazokumbana nazo kutokana na yale ambayo wamekuwa wakiyapitia katika maisha yao ya kila siku, na ni kwa namna gani pia tunajua kwamba huu mradi unaweza ukawasaidia katika kuweza kupata majibu sahihi ya zile changamoto wanazoweza kuzipitia.
Mradi huu wa UVITA umejikita katika maeneo matatu ikiwemo Wazo Hili wilaya ya Kinondoni, Mbagala na kampasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo washiriki wa mradi wanasema mradi huu ni fursa ya kipekee kwani umeweka mbele sauti na uzoefu wa vijana katika kubuni masuluhisho ya changamoto ya afya ya akili na ukatili wa kijinsia. Silvano Kaera, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Vijana wengi wanapambana. Oh, vita.